Sijui kama nitapata nauli, lakini ngoja tu niseme, wazee wa kanisa ndio mnaotuangusha. Bahati nzuri nauli ninayo hata msiponipa. Wazee wa kanisa ndio mnaofanya wakati mwingine makanisa yanafilisika kwa sababu hamjui wajibu wenu. Unajua wazee wa kanisa, nyie mnajiona watu wa kawaida. Rafiki yangu, nyie ni watu mwenye mamlaka kwenye kanisa. Mnanisikia mama kule? Ukiitwa mzee wa kanisa, wewe ni zaidi ya mchungaji, ngoja nikwambie. Kwa sababu mchungaji anatunza watu, hawezi kuona wote. Wewe unakaa nao, unaishi nao, uko nao huko mitaani. Alafu hili kanisa tunapochagua wazee ndio wasimamiaji wa mali za kanisa. Ndio maana hakuna kitu kinaweza kikafanyika bila kikao cha wazee. Na tukitoa sadaka tunawakabidhi mali zenu hizo, hesabuni. Mnazihesabu, mnamwambia mtunza hazina tutunzie, tutakuja kuchukua kwa wakati wetu. Nyie ndio wenye mali. Ndio maana mtu akitoa na ahidi 500,000, mnaona kwenda kuandika ni mzee mwenye mali, kwamba umechukua jogoo wetu 50,000, jina lako Mafirombe Mwandwanga, haya utalipa lini? Nani? Wewe umechukua kiroba cha mchele, nani? Masawe babangu, haya mnaandika. Si we nani we mnaandika hivi. Yale makaratasi mnaweka wapi? Wenzenu trafiki akimwandikia mtu faini lazima ikalipwe. Sasa nyinyi matrafiki wa kanisa, hizi faini zinaenda wapi? Hawa watu mnawaandikia, kwa nini msiwaite kwenye vikao wadaiwa sugu? Ita kikao. Mwenyekiti wa baraza yupo? Katibu, mwenyekiti anakuwa na kumbe narusha na madongo mpaka huko. Kwa hiyo katibu wa baraza yuko wapi? Ubarikiwe baba, barikiwe. Nafasi hiyo wengi wanaitamani, Mungu alikutunuku wewe. Sasa lazima wakati mwingine muite vikao, ajenda wadaiwa sugu waitwe kwenye baraza. Kabla hamjawatumbua mbele ya kanisa, mwanze nao kwanza huko, kwamba tumekuita Mafirombe Mwandwanga, tarehe 26 mwezi wa 7 mwaka jana ulichukua jogoo, mpaka leo hujalipa. Hebu niambie baraza, ulikuwa Nguchiro, ulikuwa Cheche, ulikuwa Mwewe, ulikuwa Kamunyamagana, aliyechukua jogoo hajalipa mpaka leo? Hebu niambie baraza hapa. Oh, mwe. Hakuna mwe hapa, tunauliza jogoo ajieleze. Mkimalizana na Mafirombe Mwandwanga, Masawe njoo. Tarehe 24 mwezi wa 10 ulichukua mayai tray mwaka jana, mpaka leo hujalipa. Hebu niambie baraza, hayo mayai umeatamia, unataka kutotoa hayo mayai mpaka leo hujayalipia. Oh, vyuma vimekaza babangu. Sasa ulichukua hivyo, ulijua grisi utatoa wapi? Waitwe. Mwingine alichukua kitenge, aitwe. Wakishindikana kulipa kule, mnawaandalia surprise. Mnategea ibada ya pamoja kama hii. Dada yangu unasimama, tuna majina ya watu hapa, na sauti kako kale. Tuna majina ya watu hapa, tunaomba waje mbele. Mwandwanga Mafirombe, Masawe Nkia, sijui nani, mje mbele. Wafikirie mmewateua kwenye kamati. Wakifika mbele unaambia shika maiki. Mafirombe, niambie kanisa kuhusu yule jogoo wao, kwa sababu aliyetoa jogoo sio kwamba ana aleji naye. Mtu anatoa kwa kujitoa kabisa. Anamshika jogoo anasema, jogoo nenda kamtumikie Bwana. Nakutamani lakini nafanyaje sasa? Kamtumikie Bwana jogoo. Jogoo analia, hey, nenda.
Sio kwamba mimi sikupendi, lakini kamtumikie Bwana jogoo. Anamleta kanisani jogoo, anapigwa mnada mwenye naye analamba mate. Na anaondoka naye. Na yeye mwenyewe ametoa sadaka yake kwa maumivu. Alafu wewe unatoka huko na miguu yako kuja kumchukua huyo jogoo kirahisi tu unaondoka naye. Kweli Mungu ni wa neema. Mwambie jirani yako Mungu ni wa neema. Kuna watu mungekuwa mnahalisha kila wiki. Kwa sababu ulikulaje jogoo wa kanisa alafu hutaki kumlipia? Ulikula mchele wa kanisa, ulikula matembele ya kanisa, ulikula vitu vya kanisa, hujalipa mpaka leo. Alafu uko mzima tu. Kweli ni neema ya Bwana kwamba sisi hatuangamii, ni neema yake. Lakini usimpipu Mungu kiasi hicho. Mungu yuko furu chaji, ipo siku atakupigia. Wengine mnaweka harambee ndo mahali pa kujua na yeye yupo. 1,000,000, 500,000. Moyoni anasema mtaisoma namba sijui ngapi. Unafika wakati wa kulipa, oh, subiri, nipe muda, nipe. Mpaka michango inaisha, muda unaisha. Ulijitwalia mausifa, maujiko kanisani wakati hutaki atakulipa. Ulitamka vya nini wakati wewe ni mbaili? Ndio maana kuna watu wengine wakifa, wachungaji wanasema kifo chake ni pengo, ni pengo, kifo cha marehemu ni pengo. Wakristo wanasema hey, nafikiri kanisa walimpenda, ameacha pengo. Hamuna. Mapengo mengine ni siri yangu na kitabu cha katibu na baraza la wazee.